Nilipozungumza kwamba msikubali nafasi zenu kupokonywa na kwamba muwe makini katika usimamizi wenu, basi haina maana kwamba nyinyi ndio mmepewa ufalme katika nyumba au umekuwa ndio asayid na ile familia ni abid wal ima. Pana watu wanadhani hivyo kwamba yeye ndio washakuwa bwana na ile familia ni kama vile watumwa amewanunua. Yaani yule mke wake na wale watoto ni kama vile ana watumwa katika nyumba wa kiume na vijakazi, alafu yeye ndiyo bwana. Kuna watu wanadhani hiyo ndiyo kawama. Kwa hivyo ikawa kwenye nyumba wale wanawake na watoto walio nyumbani hawajapewa nafasi yoyote ya kutoa rai au kushauri. Hiyo milango baba kaifunga. Kuna watu hawasikii. Akiingia nyumbani kwake shekhe, watu wote wanaufyata. Wale watoto utadhani ni panya wamemuona paka. Kila mtu anajitia kwenye chumba chake kimya. Pengine walikuwa wakiongea wakati hujaingia pale na mama yao, wakicheka, wakisikia honi ya gari au ya pikipiki au umegusa geti umesalimia, majlisi inakufa, watu wanatawanyika. Unajulikana ni mtu wa matatizo, hushauriki, huambiliki. Lililo kwenye akili yako ni hilo hilo, hata kama mazingira hayakubali, hata kama alitekelezeki. Unajua kuna watu wana udikteta zaidi ya hawa watawala wa kisiasa mnawasikia kwenye majumba. Mara nyingine hata mama anaona au kwepe ukweli kwa maslahi. Pengine watoto walikuwa naye pale, walikuwa wakizungumza naye, hakujua wewe. Ulivyosikika wamekimbia. Na pengine ukiwaita wewe fulani fulani, akwambia ah, utakuwa shalala. Saa hizi zamani wako usingizini. Alafu ukigeuka niwaamshe watoto wangu waanze kuwavuruga hapa. Si umeelewa? Pana watu wanafanywa hivyo kwa sababu hawajaelewa ile kawama ilivyo. Sasa wanatuambia ahlul ilmi, pamoja na mamlaka tuliyopewa, lakini maa dhalika, hiyo kawama, huyu mume yambaghi an yastashira zawjata ahyanan, pamoja na mamlaka uliopewa, huyu mume huyu yatakikana kwake yeye kumtaka ushauri mke wake katika baadhi ya wakati na kwenye baadhi ya mambo. Ikiwa basi wewe kuna watu mbalimbali unaweza ukawashauri katika mambo yako, mambo ya kawaida pengine ya kimaisha tu, basi mara nyingine uchukue rai ya ahli yako pia, kwani rai lazima uifanyie kazi, lakini kumzingatia kwamba huyu ni mtu, ni binadamu, ninakaa naye, ahli yangu, mama wa watoto wangu ni mtu, pengine anathamini maslahi yangu kuliko mtu mwingine, ukamweleza. Na kuna watu wamejaliwa wanawake wana akili kuliko yeye. Hili jambo liko wazi. Yaani hata kwenye mazungumzo ya kawaida wajua huyu mke wangu simpati ng'o, basi tu ni mke. Sasa pia mke kama huyo unaye, lakini umshauri mambo yako sirisiri tu. Wakati mwingine mpaka akung'ang'aniza, umerudi unasunya tu, una mastress, umenuna. Vipi chai nitakuwekea? Weka nusu. Anakuambia mume wangu utakuwa una jambo wewe. Ah, wewe achana nayo hayo, aache tu. Ah, utakuwa una jambo. Baadaye unaona ufunguke. Ah, mimi ndio nimekereka sana. Ndio unafunguka pale, kuna hichi, kuna hichi. Kukusikiliza, alafu unaweza kuokota ushauri hujawahi kuupata. Lakini mbona kama umepanic hilo jambo? Mbona kama ni la kawaida? Kwa nini usifanye hivi? Kwani umezungumza na fulani? Yeye anasemaje pia? Ah, sijazungumza naye. Jaribu kuzungumza naye. Ah, hii kweli. Naweza kuzungumza naye.
Sasa unajikuta kwamba kuna mambo hivi ni uongo, sisi hatupati ushauri huo kwa ahali zetu. Lipo hilo, ndio maana wakaitwa wandani wale. Sasa wakati mwingine umshauri, na haya yana mafundisho wallahi. Katika huu Uislamu hakuna aliyekuwa msimamizi bora wa familia kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ndio kiongozi wetu kwenye kila jambo, ametutangulia na ndiye mwenye ufanisi, na hata kwenye hili jambo la familia. Fahuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam qudwatuna, ndiyo kiigizo chetu. Yeye hakuwa dhaifu kwenye kusimamia familia alayhi salatu wassalam. Alikuwa madhubuti kwa sababu aliisimamia familia kwa ilmu na weledi, kwa kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ameandaliwa na Allah, mambo yake yote yana ufanisi, kwa kuwa yeye ni kiongozi ambaye anaigwa. Mamlaka yake kwenye familia yalitambua jambo la kuwashauri wanawake pia na kusikiliza ushauri wao. Na hapa ndipo tunapovuna kwamba kumbe ule udikteta tu, yale mabavu tu kwenye nyumba, sio ufahamu wa sawa wa alqawama.